Mtazamaji wa Jitambue, karibu tuendelee kuelimika na kufundishana vitu vichache ambavyo ni muhimu katika maisha yetu. Nikuombe kabla ya kusikiliza makala hii, kwanza ukasubscribe katika YouTube channel yetu hii ambayo mara nyingi inakuwa inakuletea vipindi kama hivi ambavyo vimejaa elimu na ufanisi. Nikuombe pia radhi kwa maana ya sauti yangu leo kidogo haiko vizuri kwa sababu ya mafua, lakini hii sio sababu ya kusababisha mimi nishindwe kukuletea vile vipindi ambavyo vinajenga afya yako na afya ya akili yako. Wote tunafahamu ya kwamba ili uendelee kufanya mambo yako ya kimaendeleo kiufanisi kabisa, ya kupasa kulinda afya yako. Na ili binadamu uendelee kuwa mwanafunzi mzuri, ya kupasa kusoma kwa makini na kujaribu kutumia kile ulichokisoma katika maisha yako ya kawaida kwa utashi na ufanisi zaidi. Ili uwe mfanyakazi bora, ya kupasa kujituma na kufanya kazi kwa uweledi. Na ili kijana uwe kijana bora katika jamii yako, ya kupasa kuishi vizuri na jamii inayokuzunguka. Lakini zaidi ni kwamba ili uwe baba bora, inakulazimu kuijali na kuilinda afya ya familia yako. Na hapa ndipo linapojitokeza swala la afya yako, mke wako na watoto wako. Kwa wakati kama huu ambao shule zinaendelea kufunguliwa kwa muhula wa mwaka 2020 na 21, ni vizuri tukakumbushana mambo kadhaa kama wazazi, kama walezi, kama ndugu, wale ambao tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu. Na hili sio swala la ada, wala sio swala la uniform, wala sio swala la viatu vya shule kama wengi ambavyo tumezoea, bali hili ni swala la umbo la uti wa mgongo wa watoto wetu. Kwa mfumo wa elimu ya sasa, hasa kwa shule binafsi, ni rahisi kukuta mtoto amebeba begi kubwa mgongoni kiasi cha kwamba linamnyima uhuru wa kutembea kwa amani, ikiwa ni kutoka ama kwenda shuleni. Mara nyingi katika mabegi haya si kwamba mtoto huwa amebeba vitu ambavyo anavitumia kila siku. La hasha. Hii huwa ni urundikaji wa vifaa vya shule kwenye mabegi kwa sababu mbalimbali. Sababu kubwa ambayo inajitokeza hapa mara nyingi huwa ni swala la usahaulifu. Wengi wetu huamini ya kwamba upo uwezekano wa mtoto kusahau vitabu au daftari husika kwa siku husika iwapo akivipunguza na kulazimika kuvibeba tena siku inayofuata. Kwa upande wa afya ya mtoto, jambo hili sio jema kabisa. Ni vizuri wazazi tukawa makini kwa sababu ubebaji wa mabegi mazito kwa watoto yanaweza kuwasababishia matatizo ya afya na umbo la uti wa mgongo, yaani back pain syndrome. Tatizo hili hupelekea mtoto kupata kibiongo, maumivu ya mara kwa mara ya kichwa, shingo na mgongo. Hivyo basi, ili kumwepusha mtoto na matatizo haya, wazazi na walimu hakikisheni ya kwamba uzito wa begi la vifaa vya shule analobeba mtoto alizidi kati ya asilimia 10 mpaka 20 ya uzito wa mtoto mwenyewe. Na ili liweze kufikia kwa wazazi au walimu, ni lazima kufuatilia ratiba ya shule ya mtoto, kumwekea utaratibu wa kubeba vifaa husika kwa siku husika tu. Kwa kufanya hivyo basi, tutakuwa tumelinda watoto wetu na kutimiza wajibu wetu kama wazazi ama ndugu. Taarifa hii inaletwa kwako na Pius Joseph kutoka Jitambue Forum kwa hisani kubwa ya Jitambue Forum, lakini pia kwa kushirikiana na Afya Info pamoja na Afya Bongo, kurasa za kwenye mitandao ya Instagram ambayo unaweza ukaendelea kuifuatilia pale ili uendelee kujifunza mawili matatu. Endelea kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, tunajulikana kwa jina la Jitambue Forums, lakini pia Instagram, Facebook tupo kwa ajili ya Jitambueforums TV. Endelea kutufuatilia, endelea kujifunza, tuendelee kuelekezana, tuendelee kukumbushana mambo muhimu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni msimulizi wako Pius Joseph. Tuendelee kuvumiliana kwa ajili ya sauti yangu hii. I hope next time itakuwa vizuri. Asante sana, endelea kuwa mtu mzuri, endelea kuwa mtu sahihi, endelea kuwa mtu sahihi kwa jamii yako, endelea kuwa mtu sahihi kwa familia yako, endelea kuwa mtu sahihi kwa kila mtu, kwa sababu hujui kesho yako inakuwaje. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.